Jina naitwa Dr. Stefano Mkakilwa, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya,
Mm. Mm.
ambayo inahusika na tiba ya afya ya akili. Ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa wa kimfumo, mfumo unaohusika na neva, maanake upitishaji wa taarifa katika ubongo wa binadamu.
Mm. Ndio.
Maana yake kunakuwa kwa mtu huyu ambaye anakuwa na dalili za ugonjwa wa kifafa, kunakuwa kuna hitilafu kidogo katika upitishaji wa taarifa katika ubongo, na hivyo kumletea dalili ambazo anakuja kuzionyesha dalili sasa zile za kifafa.
Okay. Mm.
Watu wengi wana mitazamo kwamba ugonjwa wa kifafa chanzo chake pengine ni yale mambo ya imani zile za kiasili, za kishirikina, na wengine wanaamini pengine kwenye mlango ule wa kidini, wakiamini kwamba pengine kifafa chanzo chake pengine ni pepo, wanaamini kama pengine mtu anaangukaga kwa sababu ana mapepo.
Za kishirikina. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo jamii inaamini kuhusu vyanzo vya kifafa.
Mm.
Na wengine kwenye imani za kuhusu imani au jamii ina mtizamo gani, ipo kwenye kuhitaji tiba.
Mm.
Kwenye tiba jamii, kutokana na ule mtizamo na uelewa kwamba chanzo ni pengine ni kulogwa au imani za kishirikina, hivyo hata kwenye tiba pia wanaangukia kwenye mlango ule wa kuamini kwamba pengine tiba za asili ndio pengine itamsaidia, au wale ambao wanakuwa wanaamini kwamba chanzo ni mambo ya kidini, ipo kwenye mlango wa kidini, wanaenda kuomba, wanaamini kwamba tiba ya kifafa itakuwa ni tiba kwa njia ya mambo ya kuombewa au nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haya yote nadhani leo tutakuja tuyazungumzie tena vizuri kwamba mtu akiwa na dalili hizo za kifafa afanye nini kwa sisi wataalamu tunavyoisema kiafya kabisa.
Mm. Mm.
Na ukija kwenye vyanzo kitaalamu, kwa kweli vyanzo kitaalamu kuhusu ugonjwa wa kifafa tumeona ziko sehemu mbalimbali zimetengwa.
Mm.
Huwa tunazitenga kuanzia huyu binadamu akiwa tangu kipindi hicho cha alivyokuwa kwenye ujauzito wa mama yake, ambapo tunakuja kuona kwamba kipindi cha ujauzito chaweza kikachangia mtu akapata dalili, akaja akapata ugonjwa wa kifafa kutokana na mazingira ambayo atakuwa ameyapitia.
Ndio. Sawa.
Kama vile tuchukulie mazingira ya kuumwa, pengine mama yake alikuwa anaumwa magonjwa fulani ambayo huwa yawezekana yakaleta changamoto kwa mtoto.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hiyo yawezekana ikaja ikaleta ugonjwa wa kifafa kwa mtoto baadaye.
Mm.
Lakini pia wakati wa kuzaliwa mtoto endapo amepata umizo kwenye ubongo, yawezekana ikachangia kwa mtoto huyu kuja kuonesha dalili za ugonjwa wa kifafa na kuanza kuanguka baadaye katika anavyoendelea kukua.
Mm. Okay.
Nyingine yawezekana ikawa ni wakati mtoto huyu sasa ameshazaliwa, kanaendelea kukua, kakapata hali za homa kali.
Mm. Mm.
Kakipata hali za homa kali ambazo zile homa kali zikamletea dalili za kifafa, ambacho hicho kifafa chaweza hizo hali za kupata kama degedege, akapata hizo hali za degedege, degedege ikaja pengine ikamuisha, lakini baadaye hali hiyo ikamuendelea tena.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia chanzo chake unakuta kipindi kile alivyokuwa na hali ya utoto alipata hali fulani za homa ambazo zililetea degedege, ile degedege ikaja ikatulia kidogo, baadaye ikaja ikaendelea.
Mm. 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 Okay.
Sehemu nyingine ni utu uzimani. Sasa huku mtu anaendelea na maisha yake, akapata pengine changamoto yoyote ya ajali katika maisha, ambayo hasa hasa tunaangalia ajali iliyohusisha kichwa na kupoteza fahamu.
Mm. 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 Mm.
Hizo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinachangia sana kuleta hali za degedege kwa huyu mtu aliyekumbana na hiyo hali ya ajali. Vitu vingine ambavyo vimekuja kuangaliwa ni kuna baadhi ya vitu ambavyo kama chakula, mtu amekula vyakula hivi vya, tuchukulie kitimoto, watu wengine kuna jina hili limezoeleka la kusema kitimoto, mtu anakula kitimoto ambayo haijaandaliwa vizuri, imeonekana kuchangia hali za kifafa kwa watu wazima kwa asilimia kubwa tu.
Mm. Eh, ndio. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa tunasema watu kama anakula chakula hicho Atumie chakula hicho kikiwa kimeandaliwa vizuri, kimeiva kweli kweli, ili aweze kukitumia chakula hicho, kwa sababu wadudu wale ambao wapo kule wanaweza kachangia mtu kupata hali za kifafa endapo atakula chakula ambacho kilikuwa hakijaandaliwa vizuri.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo ni mazingira. Mazingira lingine kwa mtu mzima, yawezekana kawa pengine amepata hali ya magonjwa haya ya kimfumo haya, kama ni amepata stroke, ugonjwa wa kupooza.
Mm.
Kuna wengine pia wanapata hata hali za vifafa kutokana na ile umizo la kwenye ile hali iliyojitokeza kwenye ubongo wake.
Mm. Mm.
Na ukiangalia kwenye dalili za ugonjwa wa kifafa, huwa tunapenda kuzitenga kabla ya mtu hajaanguka, wakati ule ameanguka na baada ya kuanguka.
Mm. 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 Okay.
Sasa tukianza kwenye dalili za pale kabla ya kuanguka, ni kwamba mtu huyu anakuwa na dalili gani?
Ndio.
Anakuwa anajisikia, walio wengi wa huwa wanakuwa wana viashiria vya kutaka kuanguka.
Mm. Ndio.
Mtu anakuambia kabla ya kuanguka, mimi siku nzima huwa najikuta kabisa hiyo siku haiendi.
Mm.
Yaani kuna hali fulani mambo hayaendi kabisa.
Mm. Nzito. Mm. Mm. Mm.
Au mwingine anakuambia kabla ya kuanguka mimi huwa najisikiaga pengine kichwa tu kinauma, kuna kichwa fulani huwa kikiuma, huwa anajua kabisa hii itakuwa ni dalili kwamba leo niwe katika mazingira salama.
Mm. Mm. Dalili mbaya. Mm. Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kiashiria, tunaita kitaalamu tunaita ni aura, yani inakualert wewe ili uwe katika mazingira fulani ambayo yasije ukadhurika.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni wakati ule kabla ya kuanguka. Na nimesema hapa kwamba kila mmoja huwa anakuwa na dalili zake.
Mm.
Mwingine anasema kabla ya kuanguka mimi huwa nasikia kama harufu ya tairi linaungua.
Mm. Mm.
Lakini najua kabisa siku hii ya leo nitaanguka.
Mm.
Au mwingine anasema huwa naona vitu fulani tofauti tofauti, au kitu fulani kinajirudia hicho hicho, najua kabisa siku ya leo nitapata dalili za kuanguka.
Okay. Mm. Ndio. Mm.
Wengine ni kichwa kuuma, hiyo ni mara wengi sana wanazungumzia sana. Lakini kuna nyingine sasa ndo wakati ule sasa mtu ameanguka.
Okay. Mm.
Mtu mwenye ugonjwa wa kifafa wakati wa tukio lenyewe sasa la kuanguka ni kwamba huwa wanakuwa na hali za kupoteza fahamu.
Mm.
Yaani haelewi kabisa kwamba yuko wapi na nini kinachoendelea, na kitakachokuja, yani yeye kuja kuzinduka kwake ni pale ambapo pengine kama alikuwa karibu na watu wamemsaidia na wakamuelezea nini kilichotokea.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakati huo anapoteza fahamu na kupata zile hali sasa za degedege, ambayo degedege maana yake ni hali ile ya mtingishiko.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanapataga hali za mtingishiko, au mwingine anapata hali fulani za kupigwa na butwa.
Mm.
Anapata hali ya butwa, maana yake haelewi kwamba yuko katika mazingira gani, maana yake ina uhusiano na ile ya kupoteza ufahamu.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndizo ambazo dalili za wakati ule, ndio wakati ule wa tukio lenyewe la kupata hiyo hali ya degedege.
Mm. Mm.
Tunashukuru kwamba maanake kama mtu alishapata hali hiyo ya degedege ya utotoni pengine akatibiwa ikaisha, ilivyotulia basi kwa kweli tunaombea iendelee hivyo hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kuna wengine yawezekana ikaja ikajirudia, lakini ni wachache ambao huwa zinakuja kujirudia. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine itajirudia, atibiwe, afike atibiwe.
Okay.
Tiba ya kifafa ni tiba ya muda mrefu kidogo ambayo inahitaji subra katika tiba, ikimaanisha kwamba tiba yake ni ya muda mrefu, anahitaji uvumilivu katika kutibiwa, tumia dawa.
Mm.
Na sisi wataalamu katika vitu tulivyojifunza ni kwamba huwa tunajitahidi kumpunguzia mgonjwa dozi kulingana na maendeleo yake mazuri.
Mm. Mm.
Na kuna kipindi endapo atakaa kwa muda wa miaka kama 5 bila kupata hali zote za kifafa, hapo unaweza kumpumzisha mgonjwa dawa.
Mm. Okay.
Lakini inategemea na maendeleo ya mgonjwa.
Mm. Mm.
Wito wangu upo unajikita sana kwenye tiba. Mitizamo ni mingi ya jamii, lakini natamani jamii ifikie haya yote tuliyoyajadili, ila waje watibiwe jamani.
Mm. Mm.
Watu wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri wakitibiwa, wanaendelea vizuri wagonjwa wetu na shughuli zao katika jamii.
Mm. Ndio. Mm.
Tunajua ugonjwa huu una kahali fulani ka unyanyapaa ambako kamekuwa kakiwepo katika jamii zetu, kwamba ugonjwa huu hautibiki na huyo ndo wa hivyo hivyo au sijui na nini, lakini ugonjwa huu unatibika, aje hospitalini atibiwe aweze kuendelea vizuri.